Wow, hakuna siku muhimu kama tarehe 8 mwezi wa 3 kwa mwanamke ulimwenguni kote. Leo ni siku yetu ya kusherekea ya kwamba Mungu alituumba kuwa na kusudi nzuri maishani mwetu. Ndiposa hapa ndani ya Fix Television katika hii programu yetu ya siku ya leo tuko na wageni ambao Mungu amewateua waje kuwa pamoja na sisi. We celebrate together a woman. Here we are, three women, formidable, we cannot be broken. Now, because we are women with a difference, we are beginning with a word of prayer. Lord, we thank you. As we begin this program to celebrate women today, Lord, be with us. Take over, rule and reign, because we are the only empire on wings. And when you created women, you created us with a reason and purpose. Bless every woman who will view this show, Rock of Ages, and let their lives change in Jesus' precious name.
Amen.
Amen.
Amen. Wow.
Amen.
Karibu sana wageni wetu katika show yetu na katika hizi sherehe
Asante sana, asante sana,
Mm.
za kusherekea wanawake.
asante sana,
Amen.
Mimi mwenyewe nawasherekea sana.
asante sana.
Si rahisi uone mwanamke amefika umbali huu, lakini nawaona Mungu amewapamba, mmeng'ara hata kushinda dhahabu.
Asante sana. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Ni jambo la kubariki sana.
Amen.
Najua hata kule nje tukiwa wale watazamaji wetu wakitutazama, they will be inspired, they will be encouraged, and that is the essence why God created us.
Yes.
We are here to inspire others, to mentor them and to show them that a woman is not just to be there, but a woman can be a blessing.
Very true.
So karibu sana. Mimi mwenyewe ambaye naleta show hii inaitwa PHANICE FAVOUR, na nashukuru Mungu kwa baraka zake kwa maisha yangu. Kwa hivyo wacha nikaribishe mgeni wetu. Hawa wageni wetu watatuelezea wanatokea maeneo yapi na Mungu amewabariki vipi. Najua mtabarikiwa watazamaji wangu. Kwa hivyo wewe just remain there. Do not go out and you'll be blessed.
Amen.
Karibu sana. Tuelezee unatoka wapi?
Asante sana, asante sana PHANICE FAVOUR. Mimi kwa majina naitwa Laukadia Muteke. Ni mzaliwa wa Mariakani, sehemu inaitwa Mkwajuni.
Wow.
Na nikakulia Mariakani, lakini nikasoma bara.
Wow.
Na nikarudi Mariakani, nikaolewa Mariakani, kafanya kazi Mariakani, na mimi ni mjane ndani ya Kristo. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana, na zaidi ya yote I am a director of a school inaitwa The Tamarind E10 Preparatory School in Mariakani.
Yes. Yes. Wow.
Karibuni sana. If you want your child to get the best education, the best foundation, hapo ndipo pahali sisi tuko. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Wacha kwanza tumjue mgeni wetu huyu, alafu tutatuelezea zaidi kuhusu Iten.
Asante. Asante.
Kwa sababu najua hapo ndo mahali penye watoto ni lazima waje.
Mm.
Amen.
Wow, karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi ni Esther Kadenge. Mimi ni natokea Mariakani, Kadzonzo. Ni mzaliwa wa Kadzonzo, nimezaliwa kule, nimekulia kule, nimeolewa kule. Mimi kufikia saa hii muda nimekaa kule, saa hii I am the assistant chief hayo maeneo ya Kadzonzo.
Wow.
So nimeshukuru sana na nimetamani niongee na wamama wenzangu hii leo ili sasa tujengane, tuinuane na mwingine pia ajue wamama they are able.
Wow.
So thank you very much.
Karibu sana. Mwanifurahisha tu kwa sababu hivi vyeo ambavyo mko navyo si rahisi upate wanawake nao. Kwa hivyo wale wanawake ambao mnatutazama leo, msikate tamaa. So Bi Lukadi, tuelezee zaidi.
Naam.
Kwa hivyo wewe ni director wa shule inaitwa The Iten.
Tamarind, yes.
Nimesikia habari za hiyo shule kabisa. So ningependa tu tuelezee zaidi, labda majukumu yako ni kama vipi na utuelezee tu zaidi ili labda watazamaji wetu waone kwamba kweli mwanamke pia anaweza akakua, ulianzia wapi ndio ukafika hapo Iten.
Asante.
Unajua tusione tu Iten na labda ulianzia ulikuwa unachimba choo ama kuna wanawake huku nje wanaweza kuwa wanaumia.
Asante. Ni ukweli. Ni ukweli kabisa.
Yeah, so tuelezee tu kidogo historia yako.
Wacha tu niwapatie historia yangu fupi tu. Kwanza mimi nilikuwa mke wa nyumbani. Nilikuwa nakaa tu nyumbani na ngojea mume alete ndio nipike nile kwa miaka mingi tu, na nilikuwa nimesomeshwa na wazazi wangu, lakini nikaja tu nikawacha kazi kwa sababu ya majukumu ya kulea watoto. Ikafika wakati ikabidi mume wangu akapewa transfer akaletwa Mombasa. Tulikuwa tunaishi Nairobi.
Okay.
Tulipokuja Mariakani tukaweka watoto katika shule moja, sitataja majina, na the standard ikawa iko chini sana. Na tukawa na wakati mgumu wa kufanya placement ya wale watoto. Ikabidi msichana wangu wa kwanza tumregeshe Nairobi boarding at class 3.
Ambayo iliumiza moyo wangu sana. Maana unaacha mtoto pale shuleni analia sana. Kwa hivyo kwa moyo wangu nikaazimia kwenda kusomea ualimu ili nije nianzishe shule maeneo yangu ya Mariakani nilipozaliwa, nitengeneze shule with a difference ambao nita offer education which a child can fit whether from Nairobi or from Nakuru, a good standard.
Wow. Yes. Okay.
Hapo ndipo nilipoanzia na nikaingia shule nikasomea diploma in early childhood na nikaanzisha tu hiyo nursery school nikiwa na mwenzangu mmoja, sahii ako na shule yake kando na
Wow. Kwa hivyo hata umezaa. Umezaa.
tumezaa, tuko na Iten Junior.
Yeah. Wow.
So yeye naye akaenda akajipanga kivyake, lakini tulianza kwa pamoja when we were mentoring each other. She's also a lady, a woman, and she's working.
Yeah. Wow.
Na tukawa na watoto watatu, madam, watoto watatu peke yake.
Well,
Nataka tu nipatie mtu moyo ya kwamba mwanzo mdogo usikuvunje moyo, kwa maana ukiwa na Mungu anakupeleka hatua baada ya hatua.
kabisa.
Tukaanza katika nyumba ya kukodisha na tukakua, tukakua, ilikuwa ikifika darasa la tatu tunapeana kwa shule zingine, lakini demand ikaja ikakuwa juu sana.
Okay.
Mtu anasema umenifundisha mtoto wangu vizuri sana, anaongea Kiingereza, anafanya kila kitu, sasa unaniambia nimpeleke wapi? Kwa sababu ya hiyo basi ikanifanya niweze kuendelea madarasa yale mengine. Kwa hivyo nataka tu niambie mama mwenzangu pale nyumbani, wacha kukaa nyumbani, anza tu kidogo na Mungu atakuinua. Maana saa hii shule yangu imekuwa kubwa madam, niko mpaka nimefanya darasa la nane mbili, nimejenga pakubwa, niko na magari.
Wow. Wow. Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Mungu ni
Amen.
It was a very humble beginning.
mwema.
Yes.
Yes.
Na hapo kwanza tu nikirudi nyuma kidogo, nilipokuwa nimeanza hiyo shule, baada ya mwaka mmoja mume wangu akafariki, na yeye ndo alikuwa atakuwa pillar wa hiyo shule, na akafa ghafla, na bado hatujakuwa, watoto ni watatu, hatuna pesa ya kulipa rent ya hiyo nyumba, kununua chakula.
Okay. Pole.
Kwa hivyo mambo yakawa magumu sana sana, lakini hapo ndipo nilipomjua Mungu kwamba Mungu anashika,
Pole.
Anaweza.
anaweza na anatembea na wajane, ni baba wa mayatima.
Kweli. Amen.
Niko na ushuhuda.
Ni ukweli.
Asante.
Na mimi mtazamaji wangu, si ati tu nimemleta mgeni hapa ndani ya show, ni mtu ambaye simjui. Nakumbuka hata mimi nilipohamia Mariakani nikawa na mtoto wangu aelewi, anateseka kwa shule ambayo pia sitataja. So nikatafuta shule kwanza, niliomba nikamwambia Mungu saidie nipate shule, na nikapata Iten.
Amen.
Nilipopata Iten, kwa kweli watoto wangu wanaelewa kile ambacho wanaenda shuleni kufanya. Kwa hivyo hii Iten ni shule ambayo ni ya maana sana. Mimi kile cha msingi ambacho kinanifurahisha mtazamaji wangu ni kwamba mwanamke anaweza. Usijione kwamba uko hapo uwezi, na mtu asikwambie kwamba uwezi. Kwanza mwenyewe jiamini, jiambia kwamba unaweza. It does not matter your creed, your color, your background,
Yes.
Yes.
your shape or what you are going through.
Oh yes. Very true.
Let me talk to our next visitor here. Welcome, Madam Chief.
Asante sana. Okay.
Tuelezee tu zaidi kukuhusu hii uchifu. Uliamka tu asubuhi ukaja ukawa chief, na nakuona uko black but beautiful.
Yeah. Thank you, madam.
Yes. Tuelezee tu tuelewe imekuwaje, ni hatua gani Mungu amekuleta hadi mpaka ukafika mahali hapa.
Asante sana. Asante sana, madam. Nitaelezea tu in brief, sitaenda sana. Mwanzo I come from a very humble background.
Yes.
Kwetu nyumbani sisi the whole family, they never went to school. Out of our family, I'm the second last. Na ni mimi tu peke yangu ndiye nimeenda shule. Na kwenda shule yangu kulikuwa na challenge because baada ya kumaliza masomo ya class 8, babangu alifariki, nikabaki nikihangaika na mama yangu mpaka nikasaidika, nikapata mfadhili mwenye amenisomesha mpaka nikamaliza form 4.
Yes. Mungu ni mwema.
Yes, I thank God for that. So nilipomaliza form 4, sasa mfadhili mwenye alikuwa amenifadhili akafariki. Sasa nikawa sioni njia, sioni mwelekeo, nikawa nimebaki nikihang, but there was God. Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nilibaki kuhangaika hivyo mpaka nikiwa tu nyumbani ninapitia shida, tunapitia shida. Nikasikia matangazo ya kwamba pana shule pale jirani yangu inaitwa Moi Kadzonzo Girls. Nikaambiwa kuna kazi iko ya gate.
Yes.
Wow.
Wow.
Yes.
Kwa hivyo ulianzia kwa gate.
Nilianzia kwa gate.
Wewe chief.
Yes, nilianzia kwa gate.
Mungu anaweza kweli.
Kabisa, kuna Mungu. Nilienda pale nikafanya interview, nikapita interview, nikaajiriwa kazi pale kama gatekeeper.
Wow.
So I served there for 4 years. Baadaye nikaamua niende college, nikatafuta ni college gani ningeenda, nikaenda ya ECD, nikafanya miaka 2 pale Taaluma ECD Teachers College. Nilipomaliza pale nikaingia ile inaitwa Mwavumbo ECD Teachers College. Sikumalizia pale, nikamalizia Changamwe Institute of Professional Studies, nikapata diploma yangu.
Wow.
By that time, yes, thank you.
Congratulations. Yes.
So by that time nilipomaliza diploma nikaajiriwa kwa private schools, nikawa mwalimu. Nikakaa tena, baadaye corona ikaja, ikawa sasa kwenda shule hakukuwa na nguvu, na hata pia madirectors wa shule hawakuwa na pesa za kutulipa. Nikaamua kuacha, nikafanya kabiashara kidogo.
Yaani hukukata tamaa.
But sikukata tamaa.
Wewe umeamua kusoma ni kusoma. Sasa hukukata tamaa.
Yes. Sikukata tamaa.
Mungu alikupatia hiyo neema ndani yako. Kwa hivyo hata wewe dadangu hapo usikate tamaa.
Yes. Usikate tamaa. Wakati nilipokuwa nafanya kazi kama gatekeeper, wacha nirudi nyuma kidogo. Nimekuwa na kuchekwa. Wengi walisema mwanamke wewe unakaa geti, wewe si unaona hata unahatarisha maisha yako. But nilijipa moyo kama mama, nikaendelea kufanya pale mpaka hiyo miaka 4 yoyote, sikujihatarisha chochote.
Wow.
Nikatoka pale nikiwa sasa naingia upande ule wa walimu.
God is good.
Wow.
Yes. So nilipoingia sasa upande wa walimu nikaanza kuonekana mwalimu wa nasari hawezi, mwalimu wa nasari hana ufahamu, vitu kama hivyo. There were so many challenges. Lakini mimi nikasimama kama mama, nikasema ninaweza, mimi kama mama ninaweza nikasongea.
Wow.
Kama nilitoka kwa gate na sahi nimeingia kwa ECD, bado kuna mbele ninaweza nikaenda.
Kabisa.
So nilipokuwa nimeingia walimu wa ECD, na kwa sababu ya corona hiyo sasa tukarudi nyuma. Sasa nikaamua nirudi tena kwa masomo, niendelee kwa masomo. In the year 2020 tukapata advertisement.
Yes.
The advertisement was almost over kwa sababu nilipoenda kuona hiyo advertisement zilikuwa zimebakia kama siku 3 iwe imeisha. But niliapply, nikapeleka, nikajipa moyo, nikasema nothing is impossible before God.
Yes. Amen.
Amen.
Yes.
Wow.
Amen.
Yes.
That is quite powerful.
Yes.
Yes.
So nikawa na ule moyo kwamba hata mimi Mungu atanikumbuka. I was so praying, nikawa ninaomba, nikawa ninaomba, and for sure there is God.
Amen.
Yes. Wakati nilipokuwa nimeapply nilikaa muda kabisa, hata ikafikia mahali hata mimi nami sasa nimeanza kuvunjika moyo because I was not getting response, sijui what was going on. Lakini baadaye nikaletewa barua kwamba mimi nimechaguliwa kama kwenda kwa interview.
Wow. Hongera. Yes.
Yes. Na wakati wa interview I was so much confident, hata sikuangalia ati mimi, yes, mimi ni mama, nitafanya vipi hii kazi.
Wow, mwanamke na ujasiri.
Nilienda tu na ujasiri pale, and I can assure you nilifanya interview nikapita vizuri. Mpaka saa hii mimi nina serve kama assistant chief with a lot of confidence.
Wow.
Wow.
Yes.
Wow.
Mimi nikiwa pale kama assistant chief, nashukuru Mungu kwa sababu ninaombea hiyo kata ndogo yangu, ninaiombea, there is peace, nimeshikanisha watu, nimeweza kufanya mambo mengi. Vijana tumekuwa tukikaa nao, tukiweka mikutano na vijana, and I can assure you there are more coming.
Wow.
So nashukuru Mungu kabisa kwa sababu sikufa moyo. Wakati ule nikianza haya maisha yangu ya kuhangaika, hata kwa geti nimeenda huko kote, I never give up mpaka kufikia sahi.
Yes.
Ile matumaini yangu ni kwamba there is more, Mungu bado kuna mengi yako mbele, and through God I am able.
Yes. Amen.
Yes.
Mtazamaji wangu, unaona mambo yote inawezekana. So usikate tamaa mahali umeketi hapo unasema ati mambo haiwezekani. Mambo yote. Umesikia jinsi wanawake hawa wa nguvu wameongea, wamesema wanatoka wapi, wamepitia yepi na pahali Mungu amewafikisha. So labda tu nimuulize Bi Lukavia, Sijui kama uko na mipangilio gani. Unajua pia ni vizuri tukiongelesha watazamaji, unajua kwamba ni sawa umefika hapo. You are a minister, you minister in Praise Chapel as an evangelist.
Yes.
You have your own school, you are managing, and you are a widow. So what are your plans for the future?
Yes. Amen. Asante sana. My plans for the future. Kwanza katika shule, si kuanza tu shule kwa ajili ya kutengeneza faida. Nilianza shule ili nipatiane masomo yanayostahili. Yaani mtoto akitoka pale awe mtu bora.
Yes.
So it is a holistic thing. Kwa hivyo hata mambo ya dini nimetia pale ndani, na sibagui kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, dini zote nimeziembrace.
That is good.
That is number one. Number two, matumaini yangu au matarajio yangu ni nitoke katika shule hiyo ya kwanza, the nursery and the primary, ni sahii niko na junior secondary.
Wow, congratulations.
I'm very happy.
Kwa hivyo uko na JSS.
Asante. Niko na JSS na wanavaa grey na light blue shirt na grey pullover.
Wanavaa uniform color gani? Wow. Wow,
Great.
Yes.
beautiful.
That is great.
And black shoes.
Yes.
Wow.
And I was among very few who were shortlisted to have the
Wow,
Yes,
JSS.
congratulations.
yes.
Asante sana. Maybe just wacha tu nirudi nyuma hapo kwa JSS.
Mwanamke anaweza. Yes.
Tulipokuwa tumeenda kwa mkutano tukielezewa kuhusu JSS, at some point I gave up. Tulikuwa tunapewa masharti makubwa, unaambiwa uwe na eka 5 ya land. So ilifika mahali fulani wengi wetu tukavunjika moyo, hata nami. Lakini cha kushangaza ni kwamba nimevunjika moyo, lakini bado natengeneza JSS. Lakini sina uhakika kama kweli naweza. Sasa ilipofika wakati wa kuangaliwa kama tunaweza, mimi sikuandika barua ya ombi. Maana nilipima yale maji na unga nikaona hayawezekani. Sasa nikaenda kuangalia shule za watu wengine wakapitishwa. Sasa siku moja yule mama, our sub-county director of education, is a very prayerful lady, akaniambia, nimezunguka na wewe sana lakini sijui shule yako iko wapi.
Yes.
Tafadhali nipeleke nikapaone. Sasa hakuwa anakuja ili anipatie JSS, alikuwa anakuja aone shule. Nataka nikwambie mama mwenzangu, unapomtumainia Mungu, there's a certain glory Mungu anaweka kwako.
Yes. Yes. Ambayo ni Shekinah glory.
Exactly.
Exactly. Because alipofika alipigwa na butwa akasema, what? You have a beautiful school.
Wow.
Mbona hujaweka JSS? Nikamwambia madam, anyambia hapana, this class is empty. Hapa uko na 2 extra rooms ambazo zitakuwa technical rooms. What else do you want? I have given you the junior secondary.
Wow.
That is how I got the junior secondary.
Congratulations.
Yes, yes.
That is
Congratulations.
Asante sana.
powerful.
Yes.
So sahi I intend to go to senior school one day. Ombi langu niwe na very big college.
Utakuwa na cha msingi haswa ni kuwe na hiyo tamanio and then just work towards it.
Asante sana. Asante sana. Yes, yes.
Yeah, asante sana. It's quite encouraging. Sasa tumemsikia Bi Lukadi ameongea na kweli hili jambo linatia moyo ya kwamba mwanamke anaweza kaanzisha kitu. Alianza tu na watoto watatu. Saa hii maono yake ni akuwe na college. Mwanamke mwenzangu, mwanamke mwenzetu, unaweza.
Yes, unaweza.
Mwaka huu sherekea ukijua kwamba unatoboa.
Amen.
Ukiwa na Mungu ndani yako unatoboa. Wacha tumsikie chifu wetu mpendwa. Mpangilio yako haswa maybe labda masomo umepanga vipi na uko na maono labda kuendelea kubaki kutoka assistant chief uwe chief ama uko na maono yapi hapo mbele?
Asante sana madam. Baada ya kupata kazi nimeona ni muhimu kabisa nikiendelea na masomo na the year 2020 ndio mwaka yenye nilianza kazi, tukaingia 21, 22nd mpaka sahi tuko 2023.
Wow. Wow.
Mwaka jana 2020 niliamua kurudia masomo.
Wow.
Sahi nafanya degree in business administration.
Congratulations. Wow.
Yes.
That is powerful.
Thank you. Huu ni mwaka wangu wa pili. Nilianza mwaka jana na huu ni mwaka wangu wa pili. So the degree that I am doing inachukua 2.5 years, of which nitamaliza hiyo next year, I think possibly April.
Wow.
Yes, na malengo yangu mimi sitaki nibakie kuwa assistant chief. I want to go further.
Wow.
Wow.
Yes.
That is powerful.
Yes. So nimepanga nisome zaidi, nisome, nisongee.
Kwa hivyo uende masters, kutoka masters uingie PhD.
Yes. Yes. Yes.
Wow.
Nimepanga tu hiyo next year nikishamaliza.
Assistant chief
Chief.
Yes.
anakuwa na PhD.
Amen.
Exactly.
Inawezekana.
Very possible. So nimepanga next year nikishamaliza graduation ya degree yangu ninaingia masters.
Wow.
And it is very possible.
It is true.
So wamama wengine ningewaambia ya kwamba there is nothing impossible before God.
True.
What we have to do is let us pray hard, let us give ourselves hope na tutegemee Mungu na kila kitu.
Yes. Amen.
Wakati Mungu alipotuumba alibeba maisha yetu, na hakuna kile Mungu amekupangia mtu mwingine anaweza akakichukua.
Ni kweli.
What God said you will earn, you will earn.
Amen.
It doesn't matter how many years it will come. Bado hiyo Mungu alikupangia na itakuja.
Itakuwa. Amen.
Yes.
Quite inspiring.
So yes, very yes.
Amen.
So mimi nawaambia wamama wenzangu ambao wananisikiza, usife moyo. Hali yako ngumu unayoiona, hali yako ngumu unayopitia ya maisha, the same nilipitia hiyo, na sahi kufikia sahi si ninapokea mshahara vizuri, nafanya kazi na nimeng'ara.
Amen. Na umeng'ara kushinda dhahabu. Wow. Alafu sasa tukimalizia malizia, ningependa tu nieleze una balance vipi.
Yes.
Unajua assistant chief hiyo ni kata nzima.
Yes.
Mara kesi hivi mtu anakuraukia, anafanya hivi, anataka hivi, uko na mme wako hapa, unasoma, watoto wako. Tueleze tu kwa ufupi, una balance vipi hii kazi yako yote?
Mimi kazi yangu si ngumu sana vile, although there are some challenges, kwa sababu kuna watu watakufuata hata nyumbani asubuhi tu wanakuraukia, wanahitaji uwasaidie. So mimi huwa ninahudumia watu vizuri. Kuanzia masaa ya kazi, ninaingia kazi tu saa 2. Nikitoka kwangu nyumbani nimejipanga vizuri, kwangu nyumbani kuko sawa, ninaingia kazini saa 2, ninafanya kazi mpaka saa 11, nihakikishe ya kwamba nimehudumia watu. Saa 11 niko kwangu nyumbani, pia na mimi nipate nafasi ya kuhudumia familia yangu.
Jamii yako. Wow.
Kisha baadaye, masaa ya baadaye nikishamaliza, mimi hushika vitabu nikaendelea na masomo yangu.
Wow, kila laheri. This is quite inspiring.
Thank you, thank you. Yeah.
Usikate tamaa na wala usiketi tu, unaweza hata wewe ukafanya zaidi ya chief wetu wa kata ya Kawala sublocation.
Yes. Yes. Yes.
So Bi Lukadia, tuelezee nawe pia tupate kuelewa, labda unaanza siku yako saa ngapi and how do you balance?
Amen.
Like, and then you see situation yako pia iko a bit tricky because you are the father and you're also the mother. Yes.
Very true. Asante sana Bi Favour. Kwanza nataka nikuambie kwamba baraka za Mungu hazina majuto. Hawezi kukupatia kitu na akuletee na majuto ndani mwake.
Ni kweli.
Lazima atatengeneza njia.
Ni kweli.
Pale nyuma nilipokuwa ninaanza shule na sasa nimeachwa, nimekuwa mjane na watoto watatu. Wa kwanza alikuwa yuko darasa la 8, wa pili la 6 na yule wa mwisho alikuwa yuko daycare.
Yes.
Anaelekea PP1. Na okay, kwa muda kidogo nilighafilika, lakini nilijitia nguvu ndani ya Bwana.
Amen.
Na wakati huo kwa sababu nilikuwa sina pesa, singekuwa na mfanyikazi wa nyumbani. Kwa sababu hiyo pesa kidogo ya kumpatia yule mfanyikazi wa nyumbani sina. Nataka hiyo pesa mwenyewe nitumie kwa chakula na mambo mengine. Na shule nimekuambia ilikuwa tu ni wangapi? Watatu. Kwa hivyo pia mapato yalikuwa bado yako chini sana. Na bado pesa za mzee pia hazijatoka. It is a process. So nilikuwa nikifanya hivi, ninarauka mapema sana kama saa 9 nianze kuomba, nikimaliza nifue nguo zangu, nifute nyumba, nifanye kila kitu, niamshe mtoto kama saa 11:30 wale wawili, kwa sababu mmoja alikuwa yuko boarding school. Niwatayarishe, huyu aende shule na huyu naye nitoke naye niende naye kule kwa chekechea. Na tukaendelea hivyo. Bahati nzuri walipokuwa wanamaliza darasa nao wanaenda zao boarding school. So wakiwa boarding school sina muda mwingi sana na wao, mwingi wako na walimu, wanafanya kuja wakati wa weekend, I mean ama holidays. But to balance between my work and the ministry, maybe hapo ndo naweza kuongeleshea sana, because huduma yangu ni evangelism na inanitoa nje sana, inanitoa nje sana. Kwa hivyo ilikuwa lazima nipange nikiondoka kama wiki moja kwenda kuhubiri maybe in the western part of Kenya, ninaacha mtu kwa nyumba na nimepangilia chakula na kila kitu ili watoto wangu wawe salama. Na bado shuleni inabidi nipange kazi, kama ni fedha za kutia gari mafuta, ni nini ya any emergencies, nikawa niko na assistant namwachia kila kitu, mimi natoka naenda. And then wakati wa the technology ilikuwa iko high kama saa hii, so kila wakati tu uko kwa simu unauliza kunaendeleaje, kunaendeleaje. So you can imagine umetoka lakini bado unafanya kazi ukiwa kule kule uliko. So imekuwa rahisi, si ngumu sana I thank God. But imekuwa rahisi kwa sababu niko na Mungu ndani mwangu.
Amen.
Ndio imefanya kuwa rahisi sana.
Amen. Wow. Wow. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu.
Thank you.
Mungu amewainua na endelee kuwatendea mema.
Amen.
Muendelee kukuwa na inspiration to the world.
Yes.
Sisi hapa ndani ya Fix Television tumefurahi kwa kweli, na haswa katika hii show yetu na tunavyosherehekea wanawake ulimwenguni kote siku ya leo, umekuwa wa baraka kwetu.
Amen.
Thank you.
Tunaomba tu kwamba next time ukirudi hapa kwa hii show yetu mkuwe mko na ushuhuda na mambo makubwa zaidi katika maisha yenu.
Amen.
Amen.
Nawe mtazamaji wangu, ningependa tu kumaliza kwa kuambia kwamba mambo yote yawezekana. I just love having a positive mentality of possibilities.
Oh yes.
There is nothing that is impossible in this life.
Yes.
Personally, I never knew I would go back to school, but I came from the wheelchair. In fact, I was bedridden for 2 good years. I came from the bed. God has lifted me, shifted me from a zero to a hero.
Yes.
I am blessed.
Yes.
Amen.
From zero, I knew I would not go back to school. Now I'm doing my PhD. And I have many things God has done in my life.
Yes.
Kama Mungu ametutendea sisi wanawake watatu mambo makubwa kama haya, mtazamaji wangu, usikate tamaa.
Amen.
Mungu yuko na wewe.
Amen.
Unaenda kuwa na ushuhuda mkubwa baada ya hii sherehe ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023. You are going to enjoy life.
Amen.
You
Yes.
Amen.
are going to enjoy God. You will
Yes.
Amen.
experience double portion of favor
Oh yes.
Yes.
because we are not just talking things out of guesswork. These are realities. When you come to Mariakani, you will find these three powerful women.
Oh yes.
Yes.
Oh yes.
So, tafadhali, mtazamaji wetu, I'd wish to encourage you to always join us in this powerful show, Blissful Woman. You will be as blissful as the three women that you have watched today.
Yes.
Amen.
Please, Fix Television is a place to be, more so in this Blissful Woman show. Remember, in Fix Television, we can fix it.
Wow.
Yes.
Thank you.